Wakanisapoti nikapata vyombo, spika mbili na mixer. Hiyo ni vyombo, sio vyombo lazima upate system mzima. Hiyo kidogo liitika kwa hiyo Mungu ametoa. Alafu nikapata pesa kidogo tena, nikarudi kwa ile pikipiki iliniumiza, nikanunua ingine, nikaanza kukimbia kwa hii makrusade kwa sababu sijapata nguvu ya kununua gari, nikaanza kukimbia kwa hii makrusade. Sasa ikapika katikati tena hiyo pikipiki ikaibwa. Kaibwa wakati nimemaliza loan. Wakati ilipwa sikufanya kitu, sasa ngajisukuma tu. Imefika mahali nyimbo hizo nimeendelea kunyonywa, nataka nikuingize, panua, mwaga. Hizo ni nyimbo za Injili, sio maneno machafu. Lakini serikali ikakuwa imeniwekea kiwango, yani imeniwekea kipimo. Kipimo, YouTube yangu ikapotea kutoka kwa mtandao. Sasa ngasindwa niende wapi, niende home nikae tu na niko na familia, watoto wanasoma. Kaona hii wimbo hata ukifanya mzuri, hata ukiimba kwa Yesu ndani, lazima watu kwa kutafuta maneno. Kama Yesu peke yake alihubiriwa akaambiwa yeye ni maraya, mimi ni nani? Kajijaza tu. Sasa ngakuja kwa hii YouTube. Wakati YouTube yangu ilipotea, ngakuja kwa hii YouTube sasa. Wakati nilikuja kwa hii YouTube, ngaomba watu wanisupport ili hii YouTube tu subscribe ili tuinue kimaisha. Nimeenda hivyo nang'ang'ana. Niko kando ya barabara kidogo, unajua sijakuwa katikati. Ukiangalia hii YouTube sijakuwa katikati ya barabara, niko kando kando, ili ni pembeleza wa Kenya, wale wako nje ya Kenya. Ukiona hii YouTube inaitwa Embarambamba Kenya, please subscribe. Hiyo hii ni mpya kwa sababu tukiendelea kutafuta ile ingine irudi, kwa sababu nilikuambia kuna fitina kwa internet, kuna fitina mingi. Hata ukifanya ukitulia, kama mimi natulia, nasaidia watu kurapo, mimi siwalipii, lakini unapata tena kuna fitina ndani. Napata unagongwa, nagongwa pande huu, nagongwa pande huu, lakini unavumilia. Kitu naomba, kwa sababu story yangu ni ndefu, kitu naomba mashabiki, support me, support me wherever you are, please support me. I need you. I need you to support me for watching my videos, channel, support me money to buy something, support me any way, yani any style you want to support me. If you are in Australia, America, Qatar, Canada, Nigeria, Cameroon, Congo, Tanzania, Rwanda, Uganda, please, nakuomba mimi ni Embarambamba. I need you to support me. Ukinisupport ili tufike kiwango. Najua wengine watashangaa, hey, hii YouTube kwa nini iko chini hivi? Hey, hapana. Maisha ni hivyo. Lazima utereso uamuke, utereso uamuke, ufike mahali. God bless you. Na waombea mema na family zenu. Nitaendelea kuongea kidogo kidogo kwa hii maisha, kwa sababu wengine nimeruka, mastori yangu ni mingi, kuanguka kwa choo, kuanguka kwa siweji, alafu nikuelezea hata kuangalia wasichana kidogo kidogo, yaani hiyo shida imetokea wapi. Nitaendelea kuelimisha hii maneno ya Injili, iko na shida gani, iko na usuli gani, na kuna kitu utagusa iendane na Injili, na kuna barabara utaenda hata uking'ang'ana na Injili huwezi fika. Kwa hivyo nitaendelea kuelezea katika kipindi kingine. God bless you. Wherever you are, share this video. Mungu atakubariki pia. Asante. Aye.